Mkoa huu wa Mwanza, mkoa mkubwa, jiji la Mwanza lenye idadi kubwa ya watu, ni mkoa wa pili kwa idadi ya kubwa ya watu baada ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa imani kubwa ulionayo kwangu, na nataka nikuahidi nitatimiza matarajio ulionayo ikiwemo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini kamwe sitakuangusha Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu umefika hapa, hata ile kero uliyokuwa unaisikia jiji la Mwanza ya maji, Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini kwa niaba yake mimi nimeanza kufuatilia kero ya maji katika jiji la Mwanza inaenda kuisha au kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umetoa fedha bilioni 69 kujenga mradi mkubwa wa Butimba ambao utazalisha lita 48 milioni, na hii itatusaidia kwa sababu upungufu uliopo sasa ni wa lita milioni 75. Kwa hiyo kwa kuzalisha lita milioni 48, kero ya maji katika jiji la Mwanza, Mheshimiwa Rais, inaenda kupungua. Mheshimiwa Rais, yako mambo mengi ambayo umeyafanya katika mkoa huu wa Mwanza, lakini nataka niseme kwamba Mwanza oye! Nataka niseme yafuatayo. Haya niliyoyaeleza ni mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa kwa sababu SGR itafanya kazi kubwa, tunahitaji mizigo, na kwa maana hiyo uamuzi uliosimamia, na niwapongeze wabunge kwa msimamo mzuri wa kupitisha azimio la kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mizigo mingi itakuja, tutafanya biashara, tutaendeleza uchumi wa kanda hii, na hata hizo bandari ndogo ndogo, hata iwe Mwanza, watakapotaka kuboresha tunawakaribisha waje. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, umefanya haya mambo. Kwanza kwa msimamo wako unawapenda sana Watanzania, lakini wewe unajitofautisha na wengine kwa sababu una wajibu na dhamana ya wananchi hawa, na unapoona ni wengi kwa sababu wana imani kubwa na kazi nzuri unazozifanya. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe una wajibu na dhamana kwa sababu una mkataba na wananchi wa Tanzania kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wengine hawana dhamana hiyo, wewe unao dhamana hiyo. Kwa hiyo tunakupongeza kwa msimamo huo. Lakini Mheshimiwa Rais, imeandikwa katika Luka 6 mstari wa 41, ukiwa unaongelea kibanzi kilichopo katika jicho la ndugu yako, na wewe basi angalia boriti ulilonalo katika jicho lako. Kuna watu wanakukosoa eti azimio la bandari, kuboreshwa kwa bandari, akiwemo mheshimiwa fulani hivi, Mheshimiwa Mbowe, na mheshimu sana, lakini Mbowe huyu huyu hata kusema tu kwamba ruzuku tumeanza kupata, yeye anafanya siri. Wewe unapeleka mkataba bungeni wazi kabisa, yeye hata ruzuku asemi, imekuwa siri. Alisema hatupokei, hatupokei, lakini bilioni 2.9 ameziweka mfukoni, hasemi kwamba ameanza kuzipokea. Nani mwenye uwazi kati ya Samia Suluhu na viongozi wengine? Mama Samia Suluhu, wewe una uwazi, umebeba azimio lile, umetaka Watanzania kupitia wabunge wao walijadili, wameridhia. Wengine hata mambo haya madogo wanafanya siri, hivyo wakipewa nchi sitakuwa hatari. Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, tembea kifua mbele. Mapokezi ya jana na leo unayoona, wananchi hawa wana imani kubwa sana na wewe, na ufanye kazi zako bila woga na maamuzi ambayo tunaamini uliapa kwa katiba na msaafu, hutowaangusha Watanzania.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.